Yeah, nilimwambia nakupenda, akanijibu nakupenda pia. Alinijali nami nilimjali pia. Maneno ya uongo sikusikia, kila alichosema kwangu mikwake niliaminia. Hata kuishi naye sikuhofia, hata kufa naye sikuhofia. Na pia na sijui nani alimchanganya, akaanza kubadilika, sio usiku sio mchana. Nkimuuliza nini shida, naanza kuntukana, na nilishangaa nilipomfuma na chati na bwana. Kumuuliza tu akaanza kupanda, miasira zikanipanda, akaanza kumshushia makofi juu na chini kwa viganja. Ndo ikawa kisanga, ndo ikawa majanga. Ilikuwa mida saa 1, giza linaanza kutanda. Pendo alizimia, nikahisi ananigizia. Akapita masaa 2 bado Pendo amesinzia. Nikashtuka kumgusa mwili wote wa baridi, na ikabidi nimpigie simu mwanangu Hidi. Mwili ukitetemeka, akili ikiweweseka, tukamkimbiza hospitali huku nkineng'eneka. Nikiwa na yasubiri majibu, ghafla nakuja dokta kwa unyonge taratibu, akinitizama naona aibu na taarifa mbaya, moyo kapata maumivu. Dokta akasema, mimi unachosikia, mgonjwa wako hatupo naye kwenye hii dunia. Pole sana kijana, jikaze japo taumia, na kusii pia wape taarifa na familia. Machozi alinitoka, sikuamini nachosikia, nachoambiwa kama kweli Pendo hatupo naye kwenye hii dunia. Na pia ndugu zake siwajui hapa mjini. Najiuliza, hivi Pendo aliamua kufanya nini? Hivi nitafanya nini? Na isitoshe tumekutana hapa kimjini mjini, na leo siamini kama ameniacha mpweke, kama punda mesha nipiga mateke, na ucheshi wake ndo alinifanya nicheke nifurahi, na yeye ndo alinifanya nideke. Ikanibidi nichukue simu ya Pendo niwatafute ndugu zake niwajuze hili jambo. Ghafla naona namba imeseviwa anko, ikabidi nimpigie kwa woga nikitokwa jasho. Kasikia
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
du, nikahisi kama utani. Namba ya pili imeseviwa kaka Amani, ikabidi nimpigie akapokea. Kabidi nijitambulishe, naitwa Sembo, vipi unamjua Pendo? Jana tumegombana sana ndani ya mjengo, hasira zilinzidi uwezo, ghafla kaanguka na tunavongea sasa kashapoteza maisha. Na hapa nilipo nipo hospitali, na siku ya pili Pendo alifariki alfajiri, na ghafla salio lilikata, ikabidi niende kwa mangi nichunge chabuku fasta. Nikapiga simu ikawa ipokelewi, mawazo kibao na waza mengi mpaka sielewi. Kiwa na wasubiri ndugu waweze kufika, huku nkitafakari moyoni nkisikitika. Ilikuwa mida saa 6 ndugu zake wakafika. Nikiwa najeleza hivi mara vile, ghafla kashuka defender na waona askari wameshika mitutu, nikawa na dukuduku mara chini ya ulinzi, hata kukimbia sikudhubutu. Wakapita wazazi wa Pendo wameuchuna, huku akinitizama sura za ukali bila hata huruma. Nikapelekwa Central mpaka siku ya mahakama, na siku ikafika kabla ya jua kuzama. Nipo kizimbani na waona baba na mama, ndugu wanalia, wajui lipi watalifanya.
Kutokana na kosa alilofanya mtuhumiwa kwa kesi ya mauaji unahukumiwa kifungo cha maisha.
Ilikuwa alasiri mida kama ya saa 9 na jaji akagonga nyundo na hukumu ikapitishwa.